Naitwa Boniface William Mwakabanje Mkweli, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Kwanza kabisa nishukuru suala la mikutano ya hadhara kuruhusiwa. Niungane na Watanzania wengi ambao wametoa shukurani kwa ajili ya mikutano ya kisiasa kuruhusiwa. Wakati mwingine unalazimika tu kushukuru kwenye kitu ambacho ni kweli ni chako, lakini kwa sababu kilifichwa na mtu anapokurudishia unatakiwa tu ushukuru kwa sababu kitu chako kimepatikana. Kitendo cha mikutano ya siasa kutokuwepo kwa muda mrefu kulisababisha matatizo mengi mengi yalijitokeza. Na nchi yetu tukubali wazi kwamba tulikuwa gizani. Tulikaa gizani kwa kipindi kirefu, tulikaa katika sintofahamu ya muda mrefu. Nafikiri kwa sasa tunaanza kuiona nuru inatokea. Tunaiona nuru ambayo Watanzania wengi sasa tunaanza kukubaliana kwamba kuna jambo ambalo tutazungumza kuhusiana na nchi yetu. Kitendo cha mikutano ya siasa kutokuwepo ilionyesha wazi kwamba nchi yetu tumekwama. Tumekwama kwa kiasi kikubwa ambacho hata wananchi wetu walikaa katika hali ngumu, kwa sababu hata wanapokuwa na kitu chochote cha kutaka kuzungumza au kupeleka kero zao kwa watu wanaohusika, wanaowajua kama ni viongozi wa vyama vya siasa, ni viongozi kwenye jamii, walikuwa hawawezi kupeleka kero zao. Sasa haya yalipelekea nchi yetu kuwa gizani. Sasa kitendo cha mikutano kuruhusiwa, ninaamini kwamba yale mengi ambayo yalikuwa hayawezi kuzungumzwa kwenye nchi yetu, tuliokuwa hatuwezi kuyazungumza, sasa tutayazungumza kupitia mikutano ya vyama vya siasa. Kwa ndugu mwandishi wa habari, nikiri wazi kwamba kuruhusiwa kwa mikutano ya siasa kwa sasa, vyama vya siasa tunajiandaa kutaka kufanya shughuli za kisiasa ili yale mengi ambayo yalikuwa yamejitokeza wakati ambao shughuli za kisiasa zimesimama yalikuwa hayawezi kuzungumzwa. Kwa sasa tunataka tuyazungumze. Umeniuliza swali zuri, na nafikiri tunapozungumzia habari ya kuruhusiwa mikutano ya kisiasa ya hadhara, hatufurahii tu kwa sababu imeruhusiwa, lakini tunafurahi na tunajipanga kwa sababu nini tunataka tukazungumze na wananchi. Na tunapoizungumzia Chadema, ndugu mwandishi wa habari, tunakizungumzia chama ambacho kiko makini sana kufanya shughuli za kisiasa. Na ndio maana mpaka saizi pamoja na mikutano kuruhusiwa, hatujasema tunaenda usiku, sijui asubuhi au kesho. Kuna utaratibu chama makao makuu wameupanga, na ndio maana shughuli kichama tunazindua tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza. Lakini chama kimejipanga kutaka kutueleza wanachama wake na viongozi wa ngazi mbalimbali namna ya kwenda kufanya shughuli hizi za mikutano ya kisiasa. Tunaposema tumefurahi kuruhusiwa mikutano ya kisiasa, kuna kitu tunataka tuwaambie Watanzania, na tunataka tuende na siasa mpya. Siasa zinatakiwa kubadilika, siasa zinatakiwa kukua, siasa zinatakiwa kuendana na wakati. Saa hizi tunataka tukazungumze na Watanzania, tuwaambie nini maana ya siasa. Tunataka tuwatoe kwenye siasa za zamani ili waone siasa zinaongezeka na siasa zinakuwa. Tunataka tuwatoe kwenye siasa za upambe, za ushabiki ambazo zimetusababishia matatizo makubwa mpaka kufika hapa tulipofika. Na tunapozungumzia Watanzania, tunazungumzia taasisi mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ni pamoja na jeshi la polisi ili tunalolizungumzia. Tunataka tuwaeleze siasa ambazo wazijue pia jeshi la polisi kwamba ni siasa gani tulizotoka nazo nyuma zilizotufikisha hapa tulipofika, ambapo nchi yetu lazima tukubali kwamba imekwama. Na kama nchi imekwama, tukubaliane tunatokeje hapa tulipokwama. Yako mambo ambayo jeshi la polisi pia wanatakiwa wayaone na wayajue kwamba namna walivyotumika kwa serikali zilizopita kumepelekea matatizo makubwa kwenye nchi hii. Na wao tunataka tuwaeleweshe watoke kwenye mifumo ya kuwa wapambe, mifumo ya kutumika. Wajue kwamba wanapokubali kutumika wanaliangamiza taifa letu, hawaisaidii nchi, nchi inaharibika. Tunataka tuwaeleze watu wengi, tunajua tuna watu wengi watumishi wa serikali kwenye nchi hii ambao muda mwingi wamekubali kutumika.
Ndio maana tunataka tutoke kwenye siasa za upambe, tunataka tuende kwenye uhalisia wa siasa, siasa ambazo tukimwelewesha Mtanzania ajue maana ya siasa ni nini, ajue akifanya siasa nzuri za kuwa na ufahamu nchi anaipeleka wapi, na hapa tulipo kwa nini tumekwama. Tunataka tuwaeleze hata watumishi wa serikali leo hii Chama cha Mapinduzi na serikali yake wamefika mahala hawa watumishi wa serikali pia wanateseka. Hawa watumishi wa serikali wamekuwa wapambe wa chama, taaluma zao zinakufa kwa sababu wanateswa na Chama cha Mapinduzi, wanapewa maelekezo ambayo hayakuwa sahihi wao kama watumishi kuyafanya na kuacha taaluma zao walizosomea. Kwa hatufurahii tu kwenda kwenye mikutano ya siasa, lakini tunajipanga tunaenda kufanya siasa za namna gani. Hatutaki kuendelea kufanya siasa za upambe za kushabikia kwa sababu yeye aliyezungumza ni mtu wa chama changu, ni kiongozi wangu. Tunataka tuwatoe huko Watanzania. Tunataka tuwapeleke kwenye siasa ambazo zitaitoa nchi yetu mahali tulipokwama na kwenda hatua nyingine. Leo hii siasa za upambe ndizo zilizopeleka matatizo maeneo mengi ya nchi yetu unayoyaona. Hapa Tunduma yako matatizo mengi yaliyojitokeza kwa sababu ya siasa za ushabiki. Leo hii wananchi wanateseka kwenye mji wa Tunduma, limejitokeza swala ambalo ni kero, kero, kero kubwa kwenye mji wetu, swala la stendi iliyoko Mpemba. Stendi iliyoko Mpemba imekuwa shida. Hatupingi stendi kuwa Mpemba, ni jambo zuri kuwa na stendi, lakini namna ya utaratibu uliotumika ile stendi, namna ya kufanya kazi, utaratibu uliotumika sio mzuri. Wamefika mahala utaratibu walioutumia, namna ya wananchi kuitumia stendi ya Mpemba umekuwa sio mzuri, wananchi wanateseka. Stendi ya Mpemba hivi tunavyozungumza, ndugu yangu, wakazi wengi wa mji wa Tunduma na wageni wanaofika kwenye mji wetu wa Tunduma wanapata shida sana kwa sababu ya stendi ya Mpemba. Usafiri unaotumika Mpemba wa kuwatoa watu Mpemba kuwaleta huku mjini, kwa maana ya Chapwa, Sogea, Tunduma, Kilimanjaro kwenda stendi ya zamani ambapo ilikuwa mpaka Chipaka, utaratibu unaotumika umekuwa kero, na hata watu wanaosafiri kutoka masafa marefu wakishafika stendi ya Mpemba wanapata shida, kwa sababu daradara zinazotakiwa kuwachukua watu Mpemba kufika mpaka Chipaka zinaishia mwisho saa 2, hazitoi tena huduma, na mabasi yanayotoka masafa marefu au kosta zinafika Mpemba zaidi ya saa 2, muda ambao watu wakishuka Mpemba wanashindwa kuendelea na safari zao za kuja huku mjini kwa sababu usafiri unakuwa hamna. Na majaji saizi zilishasitishwa ruti za kwenda Mpemba, haziendi. Sasa kuna mtu anasema kosa ni la wenye magari kwa sababu daradara zimeambiwa ziwe zinabeba watu kutoka Mpemba kuwapeleka Chipaka. Lazima ufahamu, muda huo abiria wa kawaida wengi, watu ambao wanakaa Tunduma wa kununua mahitaji ya kutoka Mpemba kuja huku na kwenda Mpemba, walio wengi wanakuwa muda huo wameisha maliza shughuli zao. Hakuna mtu anayeweza kutoa gari mjini Tunduma kwenda Mpemba bila kupata abiria. Hakuna mtu anayeweza kufanya hiyo biashara kichaa ya kutokuwa na mtu yoyote anayempeleka Mpemba, alafu akaanze kusubiria abiria Mpemba ili aje walete huku mjini. Kwa muda huo hawa wamiliki wa magari wana haki ya kusitisha shughuli zao kwa muda huo. Sasa nini kinatokea? Watu waliotoka safarini na zile kosta za kutoka Mbeya wakishafika Mpemba, zile kosta zimezuiliwa kuja huku mjini. Zilitakiwa na zenyewe zije huku mjini zifanye shughuli. Lakini kuna watu wanasema hii stendi iliyoko Mpemba ni Chadema ndio waliopeleka stendi Mpemba. Huko kote hatutaki kwenda, ni mbali sana. Tunapoizungumzia Chadema, ndugu mwandishi wa habari, tunazungumzia chama makini, chama chenye uwezo wa kufikiri mambo mapana, chama kinachowajali wananchi, chama ambacho kinapopanga mipango lazima kiwe kimekaa na wananchi, kimeona kero zao. Tusingeweza Chadema kupanga mipango ya kupeleka stendi Mpemba tukachanganye na hospitali hapo hapo na shule hapo hapo. Mwanzo wetu wa mipango kuwa na stendi Tunduma, hatukupanga Mpemba. Stendi tuliipanga kuwa kata ya Makambini, na ndipo Chadema tulikuwa tumepanga stendi iwe. Lakini baada ya mkuu wa wilaya kusimamisha baraza la madiwani kwenye mji wa Tunduma kwa mwaka mzima, yeye ndiye aliyepangua stendi kuitoa Makambini kuipeleka Mpemba. Sasa tunapozungumza kufanya siasa safi, Kufanya siasa zenye uelewa mpana, siasa ambazo tunasema tuwaondoe Watanzania kwenye hali ya kushabikia. Wengi walimshabikia mkuu wa wilaya wakati anafanya haya, wakijua wanaikomoa Chadema. Leo shida hii ni ya Wanatunduma wote bila kujalisha itikadi za vyama. Sisi kama chama tunataka kutoa ushauri kwa sababu kwanza stendi imeisha kuwa Mpemba, hilo hakuna anayepinga, na hata kama ni Chadema hatupingi stendi kuwepo Mpemba. Ushauri wetu ni kwamba gari za abiria zinazotoka safari ya kutoka Tunduma kwenda Mbeya na kutoka Mbeya kuja Tunduma zitoe huduma kwenye mji wote wa Tunduma. Stendi ikiwa Mbeya, ikiwa Tunduma, ikiwa Mpemba, zikishafika Mpemba zije huku mjini zishushe abiria, baadaye zirudi Mpemba stendi. Kitendo cha gari zile kuishia Mpemba zimesababisha ongezeko la gharama za nauli kwa wananchi, kitu ambacho imekuwa kero. Maisha yanakuwa magumu. Sisi tunachoomba na serikali itusikie, hatukatai stendi kuwa Mpemba, hilo halitawezekana, stendi iko Mpemba. Ombi letu tuna ambacho tunawaombea wananchi wetu na sisi kama wananchi na serikali itujue kama wananchi wake, ni gari za abiria zinazotoka Mbeya zije mpaka huku Tunduma mpaka Chipaka, zitoe huduma ya kushusha watu ili kupunguza makali ya gharama. Leo hii kuna ongezeko ya karibu 2000 na zaidi ya 2000. Unapofika muda wa saa 3 saa 4 ukiwa Mpemba, unapomuita mtu wa pikipiki aje kuchukua Mpemba, anakuchaji bei ambayo yeye anaiona inamlipa. Unapotaka kukodi teksi uiite kutoka Tunduma ikufuate Mpemba, gharama zake ni kubwa. Lakini ukiacha tu gharama, imekuwa hatari kwa wageni. Huu umekuwa mwanya kwa watu wahalifu, watu wamepata shida, watu wanaporwa mali, watu wananyang'anywa, wanavamiwa. Kwa tunaomba swala hili serikali iliangalie. Na ndio maana tunataka tuende kwenye mikutano ya hadhara pia, huko haya tutayasema. Lakini Mheshimiwa Rais amesema anahitaji siasa za kistaarabu. Mimi kwenye upande wa chama changu hilo wala halinipi hofu, kwa sababu kama ni siasa za kistaarabu ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Sisi chama tu kama chama cha Chadema miaka yote tunafanya siasa za kistaarabu. Upande wa siasa za kistaarabu, pengine mimi nafikiri ujumbe huu Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa anafikisha ujumbe kwa chama chake, kwa sababu huko ndo kumekuwa na shida. Tumewasikia baadhi ya viongozi wakiongea maneno ambayo mpaka saizi hatujawahi kupata majibu. Viongozi wakubwa kabisa yuko kwenye mikutano ya hadhara anasema mtu yoyote mkimsikia na msema rais, huyo mnyoke naye. Mtu yoyote ukimsikia na nisema mimi mbunge wenu, kiongozi wenu, huyo mnyoke naye, msimwache salama. Sasa kauli hizi pengine alikuwa anawaonya watu wa chama chake, kwa sababu pamoja na mikutano ya hadhara kusimama, Chama cha Mapinduzi wao walikuwa wanafanya mikutano ya hadhara. Tumewasikia wakizungumza mambo mengi ya hatari ambayo hawakuwahi kukatazwa na mtu yoyote. Nafikiri hii kauli ya Mheshimiwa Rais alikuwa anajaribu kuwaonya watu wa chama chake. Upande wa chama chetu sisi hatuna hofu namna ya kufanya siasa. Sisi ni wazoefu kwanza wa kufanya siasa. Na hata walipokuwa wanazuia mikutano ya hadhara, walikuwa wanatuzuia sisi kwa sababu ndio tunaoeleweka kwenye mikutano ya hadhara. Wananchi wanatuelewa, wanatufahamu na walitumisi sana. Na nikiri wazi, ndugu mwandishi wa habari, ninaposema nchi yetu tulikwama na tunatafuta namna ya kutoka, pia kitendo cha kutokuwa na mikutano ya hadhara ilipelekea nchi yetu kutokuzalisha vijana wenye vipaji vya kufanya siasa. Miaka 7 hamfanyi mikutano ya siasa, tumeshindwa kuzalisha vijana wapya wenye uwezo wa kufanya siasa. Tumefika mahala tunafanya siasa kama timu za mpira ambazo leo Simba na Yanga wanang'ang'aniana mchezaji Faisali mmoja huyo huyo, kwa sababu wachezaji wengine hawapo. Vyama vya siasa tuna uwezo wa kuzalisha vipaji ya vijana wanaoweza kufanya siasa kwenye nchi hii. Wamefika mahala wanasiasa wale wale waliozalishwa miaka ya nyuma na Chadema wanang'ang'aniwa kama mpira, kama wachezaji wa mpira, wanasajiliwa, wananunuliwa. Hii imepelekea shida ya kisiasa. Sisi Chadema leo hii wangekuwa wametuacha tufanye siasa, tungekuwa tumezalisha vijana wengi kwenye nchi hii wenye vipaji vya kufanya siasa, kwa sababu uwezo wa kuzalisha vijana tunao. Kwa tunaomba tufanye siasa, lakini jeshi la polisi waangalie sana. Tunaomba wasiende kama ambavyo Watanzania wamekuwa na wasiwasi kwamba huenda mlango wa nyuma watatumika wao kutunyima vibali vya kufanyia mikutano ya siasa. Nchi hii ni yetu wote.
Jeshi la polisi wajue walioajiriwa kufanya kazi kwenye jeshi la polisi ni wachache kutoka kwenye familia zao. Wakiendelea kutumika vibaya, hawaitesi Chadema, wanaitesa nchi yetu ya Tanzania. Kwa wasikubali kutumika vibaya, wafanye kama kauli ya Mheshimiwa Rais alivyoitamka kwenye umma wa Watanzania kwamba sasa tukafanye siasa, tukafanye siasa safi, na jeshi la polisi liruhusu mikutano ya siasa. Huo mlango wa nyuma wasikubali kutumika. Hata wao hauwapi heshima, unawadhalilisha kwa sababu hawaonekani vizuri kwenye umma wa Watanzania. Kwa ndugu mwandishi wa habari, mimi nikushukuru sana kwa kuonana na mimi kuniuliza haya machache, na naomba kama yapo mengine muendelee kutuuliza kwa sababu tunahitaji kuielimisha Tanzania yetu. Ni wapi tulikotoka, tuko wapi na tunaelekea wapi.